Na wana wa Zabuloni, Seredi na Eloni na Yaleeli. Hao ndio wana wa Lea aliyomzalia Yakobo katika Padan Aramu, na Dina binti yake, na nafsi zote za wanawe na binti zake walikuwa 33. Na wana wa Gadi Sifoni na Hagi na Shuni na Esboni na Eli na Alodi na Aleli. Na wana wa Asheri, Imna na Ishva na Ishvi na Beria na Sela umbu lao. Na wana wa Beria ni Heberi na Malikieli. Hao ndio wana wa Zilpa ambaye Labani alimpa Lea binti yake, naye akamzalia Yakobo hao nafsi 16. Wana wa Raheli mkewe Yakobo, Yusufu na Benyamini, walizaliwa kwake Yusufu katika nchi ya Misri. Na Manase, Efraimu aliyomzalia Asenasi binti Potifera kuhani wa Onani, kuhani wa Oni. Na wana wa Benyamini, Bela na Bekeri na Ashbeli na Gera na Naamani na Ehi na Roshi na Mupimu na Hupimu na Aridi. Hao ndio wana wa 22.
Mstari wa ngapi?
Hao ndio wana wa Raheli aliyomzalia Yakobo, nafsi zote walikuwa 14. Mstari wa 23. Na wana wa Dani, Hushimu, na wana wa Naftali, Yaseri na Guni na Yaseri na Shidemu na Shileamu. Hao ndio wana wa Bilha ambaye Labani alimpa Raheli binti yake, naye akamzalia Yakobo. Hao nafsi zote walikuwa 7. Nafsi.
Tusaidie pale 28. Nafsi zote walizokuja pamoja na Yakobo mpaka Misri walitoka vinoni mwake bila wake za wanaye Yakobo, nafsi zote walizokuwa 66. Na wana wa Yusufu waliozaliwa katika Misri walikuwa nafsi wawili. Nafsi zote za nyumba ya Yakobo waliingia Misri walikuwa 70. Yakobo akampelekea Yuda, Yakobo mstari wa 28, Yakobo akampeleka Yuda mbele yake kwa Yusufu ili amuongoze njia mpaka Goshen. Wakaja mpaka nchi ya Goshen. Yusufu akatandika gari lake akapanda kwenda kumlaki Israeli babaye huko Goshen. Akajionyesha kwake, akamwangukia shingoni, akalia shingoni mwake kitambo kizima. Israeli akamwambia Yusufu, na nife sasa, kwa kuwa nimekuona uso wako, ya kuwa ungali hai. Yusufu akawaambia ndugu zake na watu wa nyumbani mwa baba yake, nitapanda mimi nimpashe Farao habari, nitamwambia ndugu zangu na watu wa nyumbani mwa baba yangu waliokuwa katika nchi ya Kanaani wamenijia, na watu hawa ni wachungaji, maana wamekuwa watu wa kuchunga wanyama, nao wameleta kondoo zao, ng'ombe zao na yote walio nayo. Itakuwa Farao atakapowaita na kuwauliza kazi yenu ninyi, semeni, watumwa wako tumekuwa wachungaji wanyama tangu ujana wetu hata leo, sisi na baba zetu, mpaka mpate kukaa katika nchi ya Gosheni, maana kila mchungaji wanyama ni chukizo kwa Misri. Mstari wa 47 pale, mstari wa kwanza, ndipo Yusufu akaja akamwarifu Farao akasema, baba yangu na ndugu zangu na kondoo zao na ng'ombe zao na yote walio nayo wamekuja kutoka nchi ya Kanaani, nao Wako katika nchi ya Gosheni. Akatwaa watu watano miongoni mwa nduguze akawasimamisha mbele za Farao. Farao akawauliza hao nduguze, kazi yenu ni nini? Wakamwambia Farao, watumwa wako tu wachungaji wanyama sisi na baba zetu. Wakamwambia Farao, tumekuja kukaa ugenini katika nchi hii kwa sababu wanyama watumwa wako hawana malisho, maana na njaa ni nzito sana katika nchi ya Kanaani. Basi twakusihi uturuhusu sisi watumwa wako tukae katika nchi ya Gosheni. Farao akamwambia Yusufu akisema, baba yako na ndugu zako wamekuja, nchi ya Misri iko mbele yako. Tuishie hapo. Tunakamata sura nzima 46 na 47, tutatembea humo. Tunaishia hapo. Kama tutalazimu kusoma, tutasoma baadhi ya mistari, lakini tunatembea katika sura nzima 46 na 47. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapoendelea mfululizo haya ni mfululizo wa masomo ambayo tumeendelea katika Biblia, kitabu cha Mwanzo. Wale ambao tumekuta njiani, tulishaanza Mwanzo sura ya kwanza mpaka sasa tuko tunaelekea kumaliza, tuingie kitabu cha Kutoka. Alafu baadaye nisema tutatoa kitabu, na hicho kitabu utakuwa umeshiriki na wewe kwa mchango wako. Unapochangia kuna pointi zitakuwa zinaniongezea ufahamu, lakini pia itasaidia watu wengine, lakini mahubiri ambayo pia yatakuwa yakifundisha na watu wengine. Kwa hiyo tunaingia sura hii ya 46, sura kwa sura, mstari kwa mstari, na tunachukua vitu muhimu. Na katika tunapotembea katika Biblia hii kuna mambo yale magumu yenye utata yatatusaidia kuyaweka wazi, yatakuwa wazi yatusaidie. Na unapopita katika nyanda mbalimbali, Biblia hii inazungumza maisha yetu yote tunayoishi yako humu. Ukikosea, ukifanya vizuri, ukishindwa, yote yako humu. Kwa hiyo itatusaidia kwamba tuweze kuponywa. Ngoja niombe sasa, tuendelee na somo, tuwe mikononi mwa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, libariki neno lako, ponya mafundisho haya yawe chini ya uratibu wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, wewe ndio uliandika maandiko haya, wewe ndio mwandishi mkuu, na ulikuwa na maana, ulikuwa unaandika kwa kusudi kuponya na kuadibisha na kutujenga. Na sasa Mungu tunajifunza, uwe mwalimu katikati yetu, ukinitumia mimi nikivuviwa kwa Roho Mtakatifu, nikivuviwa msukumo kutoka kwako, kuliponya kanisa la leo na kutuponya sote kupitia mkono wako ulio hodari. Baba, katika jina la Yesu, na tukiwa chini ya uangalizi wako, ili tusipotee, tusiende kinyume na andiko lako, kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu na uwepo wako. Baba, asante kwa mtakuwa katikati yetu, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa natakiwa uwe na Biblia hapo kwa sababu tuko darasani. Sisi ni wanafunzi wake Bwana Yesu, kwa hiyo uko darasani, utakiwa uweze kujifunza mambo haya. Sasa tumesoma hapo, kwa hiyo nitapitia sehemu. Ukiona kuna sehemu na imekaaje, utakuwa unauliza swali, na pale haujaelewa utakuwa unauliza swali. Ndio kusudi hili. Sura ya Mwanzo 46 ni mwendelezo. Hizi sura kama kuanzia sura ngapi pale, ni mwendelezo, historia moja, habari moja, masimulizi mamoja, jambo moja, watu wale wale limewazungumzia watu wale wale. Kwa sura ya 46, sura ile ya 46 imetoka katika kitabu kile cha Mwanzo 45, ni mwendelezo. 45 ukisoma mstari ule wa 28, 45 utasikia kwamba Israeli akasema, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye. Kwa hiyo hapa 45 pale wana wa Israeli wameenda kutafuta chakula kwa sababu ya njaa, wameenda kule. Baada ya kwenda kule sasa, kumbuka kwa mara hii alibaki Benjamini kule kumshinikiza baba yake kwamba aweze kurudi kwenda kule Misri. Kwa hiyo lazimisha kwamba aweze kwenda Misri. Sasa hapa lazimisha kwamba aende kule Misri. Kwa hiyo mstari wa 46 inaanza safari. Baada sasa wana wa Israeli wale wengine wale watoto wa Yakobo Kule kutafuta chakula na wamekuta Yusufu ambao walimuuza kule, yuko kule, ndio bosi, ndio mambo yote yanaendelea pale. Sasa Yusufu anawashinikiza kwamba waweze kumleta na baba yao, maana Benjamini amekamatwa. Ndio maana nasema story inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa ni mwendelezo wa safari ya ndugu za Yusufu kuelekea huko. Sasa no, tukisoma tumeshasoma pale. Sasa ukianza kusoma sasa Mwanzo 46, 46 Mwanzo. Mwanzo wa safari 46, tuanze kupita sasa mstari kwa mstari, tuguse kidogo alafu ndo tusonge mbele. 46. Pale 46 nasema safari ya Israeli pamoja na wote iliyokuwa nayo, akaja Beersheba akamchinjia sadaka Mungu wa Israeli babaye. Mungu akasema na Israeli katika ndoto ya usiku, akasema Yakobo, akasema Yakobo, Yakobo. Akasema mimi hapa. Akasema mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako. Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena. Bila shaka na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Yakobo akaondoka kutoka Beersheba, wana wa Israeli wakamchukua babaye na watoto wao, wadogo zao, wake zao katika magari aliyowapelekea Farao ili kuwachukua. Wakatwaa na wanyama wao na mali zao zote. Safari hapa imeanza sasa, safari imeanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Safari imeanza ya kuelekea wapi jamani? Safari imeanza kuelekea wapi?
Misri.
Misri. Nijue kama tuko pamoja. Na wameondoka pamoja, na sasa amekubali Yakobo kwenda Misri. Anakubali kwenda Misri kumfuata mtoto wake Yusufu, akutane naye, maana anamhitaji, wakutane naye aende kule. Na Yusufu aliwaambia mambo haya, tatizo la njaa ni bado miaka mingine mingi mbele yenu. Kwa hiyo kamchukue baba yangu asije kafa na njaa, na nyinyi wenyewe ondokeni kule, njoo huku, huku mambo kama mnavyoona mambo yalivyo. Akakubaliana naye kaenda kule. Unajua Yusufu alituma magari na nini, akamwambia mkamchukue baba asipate shida. Kwa alipofika walipomwambia, naye akaona na ushahidi na magari, ila Benjamini amebaki kule. Akasema basi nitakwenda nikutane na mwanangu. Akakubali. Sura hapa wakati anaondoka tu, pamoja kwamba amekubali kwenda na ukweli upo, mambo yako vile, lakini Yusufu hakukubali kuondoka bila Mungu kumtolea sadaka Mungu na kumshirikisha Mungu na kumuuliza Mungu. Akafanya ibada pamoja na Mungu pale. Alipo akamchinjia, alipoanza tu mwanzoni wa safari mbele kidogo, akafanya ibada ya kumuuliza Mungu na kumwomba Bwana. Je, Mungu kweli naona mambo yalivyo, naona mambo sawa, mambo yamekaa vizuri. Sasa pamoja kwamba mambo yamekaa vizuri, yamekaa vizuri kwa akili zangu na mawazo yangu, lakini isiwe wewe Mungu upo, nataka nithibitishe mambo ni kweli vizuri au mabaya. Mungu akamtokea usiku, ndio maana mtokea Yakobo, Yakobo, usiogope, nenda tu kule, hakuna shida, kuna baraka, utafanikiwa, nitakuwa pamoja na wewe na kila hatua, kila utakachopitia niko pamoja na wewe, usiogope, shuka, nenda. Yakobo akathibitisha kwamba hakika kweli kule kuna usalama. Haleluya. Ni wakati mwingine mambo yameenda vizuri kibinadamu, kiakili.
Amen.
Usilizike tu na mtazamo wa kibinadamu na muonekano wa kiakili tu na inaonekana kimwili. Ni vizuri kalithibitisha jambo lolote unapoenda kulishughulikia, hata kama inaonekana vizuri, inapendeza, unataka kuoa, unataka kufanya biashara, unataka kufanya mpango wote, umefanikiwa nini, unachukua maamuzi. Ni vizuri ukachukua nini hatua, ukachukua kuthibitisha na Mungu. Na uthibitishe na Mungu ndipo hakikisha kwamba lile jambo ambalo unakwenda kulifanya hakika Mungu yuko pale. Baada ya Mungu kuthibitishia sasa, ndipo utakuwa huna wasiwasi, utakuwa huogopi, maana Mungu amekuthibitishia kwamba yeye yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Baada ya hapo ukiendelea mstari pale wa 5 tunaona kwamba sasa anaondoka yeye na familia yake na watoto wote. Umetaja kizazi chote pale, watoto mpaka wajukuu na vitu vyao wote wanaondoka wanaenda wapi? Misri. Ndio tulikuwa tunasoma pale, ametaja Dani na ukoo wake, Rubeni watoto wake na wajukuu wanaenda pale. Kwa waliondoka watu kama hapo, imesema Biblia kabisa, waliondoka watu kama 66. 66. Lakini anasema kizazi kizima kilichoingia Misri ni watu wangapi jamani? Watu 70. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu walifika 70. Kwa nini tunapata 70 kutoka 66 kufika 70? Yusufu alikuwa kule na Benjamini alikuwa kule na watoto wa Yusufu watoto wangapi? Yusufu alikuwa na watoto wangapi kule Misri?
Wawili.
Wawili. Kwa hiyo ukijumlisha na kwa 4, ukijumlisha pale tunapata 70. Hata mahesabu inayokwepeki. Kokote kule utakwenda lazima ukutane na mahesabu. Kwa hiyo ndio kizazi ambacho kilienda kule kikazaliana mpaka wakafika watu malaki na malaki wakiwa wamezaliana kule Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 5. Mstari wa 5 unaweza kunisomea kidogo mstari wa 5.
47.
46. Tuko sura 46 tujafika 47.
46 mstari wa 5. Yakobo akaondoka kutoka Beersheba, wana wa Israeli wakamchukua baba yao na watoto wao wadogo na wake zao katika magari aliyopeleka Farao ili kumchukua. Wakatwaa na wanyama wao na mali zao walizokuwa wamezipata katika nchi ya Kanaani. Wakaja Misri, Yakobo na uzao wake wote pamoja naye.
Inatosha. Lakini nataka kutoka hapa, kwa nini wanaondoka wanakwenda Misri? Kwa nini wanaondoka wanakwenda Misri? Kinachowapeleka kwenda Misri ni shida, hawajapenda waende kule. Kinachowapeleka Misri na kuanza kwenda kule Misri ni shida na tatizo. Tatizo lenyewe ilikuwa ni njaa. Njaa, tatizo ilipotaka kuingia, tatizo likiingia na shida ikiingia, unaweza ukaishi maisha ambayo hata upanga uweze kuishi. Sasa hivi kama Mungu tu akikuacha ukakuta unaanza kuishi kwenye maisha mengine mengine kabisa, unaweza ukashangaa umeishi ugenini. Unaweza ikatokea vitu ukashangaa hapa tunakurupuka tunaenda kuishi ugenini, kwa sababu ni tatizo limetokea. Wanatoka hapa kwenda Misri, hawajapenda, hawakutaka, wanalazimika kwenda Misri kwa sababu ya jaribu la njaa. Njaa ndio inawapeleka Misri, iliyosababisha kwenda kule. Kwa hiyo na hili jaribu hili, lakini hili jaribu hili nyuma yake lina mpango maalum. Ni jaribu ambalo Mungu anataka analiruhusu kwenye taifa, kwenye familia ya Yakobo, kwenye ukoo, kwenye familia ya Yakobo, kwamba anataka aweze kulifanya kuwa taifa. Mwanzo 21 nisomee pale. Mwanzo 21 mstari wa kwanza. Mwanzo 21 mstari wa kwanza. Ili jaribu linaruhusiwa na Mungu mwenyewe, na hii njaa inakuja na Mungu mwenyewe anairuhusu ili kwamba iweze kuja njaa, ili kwamba aweze kulitengenezea familia hii ya Yakobo liwe taifa la kwake. Na njia pekee ya kulitengeneza liwe taifa la kwake ni kuruhusu majaribu, uanze kutembea kama anavyosema pale.
Mwanzo sura 21 mstari wa kwanza. Bwana akamjia Sara kama alivyonena na Bwana.
Mwanzo 21:1.
21:1.
Mwanzo. Some.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena na Bwana, akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake.
Sorry. Nisomee 15:1.
Mwanzo.
15:2.
Okay. Mwanzo 15 mstari wa 2. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami niende zangu hali sina mtoto? Na sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mlisi wangu.
Nalo neno la Bwana likanijia kunena, huyu hatakulisi, bali atakayetoka.
Basi rudia mstari wa pili.
Mstari wa pili. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mlisi wangu. Nalo neno la Bwana likanijia likinena, huyu hata kulisi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kulisi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, zihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa ni haki.
Inatosha, inatosha, inatosha. Sijapata vizuri, lakini pia Mwanzo 21 nazungumzia hapo Mungu anafanya na hapo tunajifunza kwamba Mungu anatengeneza jaribu ili kwamba alitengeneze taifa. Ndio tuachie hapo. Lakini hapo anamwambia atakuwa kama mchanga wa bahari na atalifanya kuwa taifa kubwa huyo kupitia imani ya Abrahamu. Sasa hili jaribu la njaa limetokea, lile jaribu limetokea kwa ajili ya taifa, kutengeneza taifa moja liwe taifa la Mungu. Haijaja tu, ina makusudi. Hawa hawezi kwenda kule Misri kama kuna chakula, hawezi kutengeneza kuwa taifa. Kwa hiyo limeingia mahali pale kuleta kama jaribu la Mungu ambalo Mungu yuko nyuma ya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua majaribu yanauzi, majaribu yanaumiza, lakini majaribu nyuma yake yamebeba starehe na furaha. Majaribu yanachukiza, majaribu yanachukiza, lakini siku zote yale majaribu hayajawa hivi hivi, yamebeba kufurahishwa, yamebeba kufurahisha. Naomba nizimieni kidogo hii nani. Yanabeba kufurahisha, sio hivi hivi, kwa sababu haya naumiza, umeingia kwenye njaa na kwa tabu, unaingia kote, unahangaika. Nyuma ya jambo hili Mungu yupo, kuna kitu anataka kiweze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yaani ni hakuna lolote linalokupata ambalo Mungu ambalo halina sababu. Lolote unalokutana mtu wa Mungu na mwanadamu uliokoka, kila jambo linalokupata lina sababu yake. Uwe mtakatifu sana, sio mtakatifu, mwaminifu sio mwaminifu, chochote unachokutana nacho kina sababu, na nyuma ya mambo yuko Mungu kazini. Kuna jambo Mungu anataka kifanyike, anataka kitokee. Aidha anakutengeneza, aidha anakunyenyekeza, aidha kuna mpango wa jambo kubwa la kwake ambalo litatokea kupitia wewe. Sema amen, sema amen. Haleluya, haleluya. Hata wewe unalopitia hilo lina sababu yake, lina sababu. Haliji hivi hivi bila sababu. Nyuma ya mambo kuna sababu inayotokea hilo. Jambo kubwa kwa mtu wa Mungu ni kutulia mbele za Bwana, ni kukaa na kumuuliza Bwana. Nenda kama Yakobo anaenda mbele za Bwana akamuuliza Bwana kwa njia ya ibada, Mungu akamtokea akasema, usiogope katika jaribu hili, katika mapito haya niko pamoja na wewe, na usiogope katika jaribu hili. Jambo linapokutokea na jaribu linapokutokea, tulia mbele za Bwana, muulize Bwana, kaa na Bwana, sema na Bwana, na Bwana atasema na wewe, niko pamoja nawe na jaribu hili, niko pamoja nawe unayopitia. Na akishakwambia yuko pamoja na wewe, usiogope, jua uko pamoja naye. Mbele ya safari utashinda, mbele ya safari shida na machukizo itabadilisha kuwa kufurahishwa na kupendezwa, na uchungu utaondoka. Pendo unaopitia hilo liko, Mungu yuko kazini. Kikubwa tufanye nini? Hatuwezi kukwepa majaribu.
Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alikuwa na kipindi kigumu, ilikuwa ni njaa, huku anakwenda safari za Misri, mara hiki pitia mambo mbalimbali, lakini kuna mambo mengine hatujui kwa nini yanatupata, kwa nini nakutana nayo, hatuwezi kujua, lakini Mungu anajua kwa nini unapitia hayo, naye ana makusudi. Hakuna jambo, narudia tena, hakuna jambo linalopitia ambalo halina maana mbele za Bwana, lina maana mbele za Bwana. Kuna kitu Mungu anakitaka kwako, ndio maana kinatokea hicho. Haijalishi unapendwa, haujalishi unapendwa sana na Mungu, bado utapitia hayo kwa ajili ya Mungu, kwa sababu Mungu ana makusudi na wewe, ana jambo na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa ni majaribu ambayo utakuwa unapitia, kuna kuwa na sababu maalum ya kutokea mambo kama haya. Korinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3. Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13. Tunakutana na mtumishi wa Mungu Paulo. Tunakutana na mtumishi wa Mungu Paulo. Lakini Mwanzo pia tusome 21, tunakutana Abrahamu katika kupata mtoto. Yote hayo sio kwamba yamechelewa. Tunakutana na mtumishi wa Mungu tena Hana katika kupata mtoto. Haya hayakutokea tu, chochote unachopitia, utasa wao ulikuwa sio wa kawaida tu. Nyuma yake Mungu alikuwepo akitenda kazi. Yupo Mungu kutengeneza kitu cha kwake. Pendwa, unachopitia chochote, kama umetulia na Mungu, bado utaendelea kuwa salama na ukuu wa Mungu utaonekana. Wewe ni kumuuliza na kutulia na Bwana kitu gani? Baki ndani ya Mungu hata kama unapitia magumu kiasi gani. Kama umetambua kwamba uko pamoja na Mungu, haijalishi unateseka, unadharauliwa, unateseka, una umivu, una shida, uko wakati mgumu, maadamu uko pamoja na Bwana, usiogope. Yakobo, niko pamoja nawe. Unaweza kuweka jina lako, usiogope unayopitia, Mungu yuko pamoja nawe. Labda kama Mungu hayuko pamoja nawe ndipo utakuwa na wasiwasi. Nisomee Wakorinto hapa. Wakorinto pale Paulo anakutana na matatizo magumu na shida mbalimbali. Anakutana na matatizo magumu na shida mbalimbali. Lakini Mungu akasema naye kwamba hiyo inakutosha kwa ajili ya kunyenyekeza. Unaweza kusoma kama umepata. Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 pia jaribu alikupata ambalo halina uwezo. Yaani mambo yanayokupata hayo sio kwamba Mungu hayajui, anayajua sana. Mstari wa Korinto wa kwanza 12:7. Tuna nusu saa kwa tuchangamke ili tumalize sura yote. Twende. Aliyepata Wakorinto wa kwanza 12:7.
Amina, tunasoma.
Amen.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna jambo tunalokutana nayo ambaye Mungu hajui na Mungu afahamu na kwamba hayana maana. Ni kikubwa ni kuuliza tu Mungu, maana yake nini haya? Mimi napitia haya. Ukiwa mtu wa namna hiyo, wokovu wako utakuwa imara. Utakuwa na msimamo, nasonga mbele. Utakuwa unapitia mengi, lakini hujaachana na Bwana, uko pamoja na Bwana. Utakuwa unapitia mengi, lakini uko pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndicho hicho ambacho walikuwa kikuwa kinaendelea. Kwa hiyo majaribu, Ibrahimu mwenyewe alitulia kwa muda wote huu, akatulia akasubiri mpaka apata mtoto nani, akavuka hapo. Lakini haya mambo sio alikuwa hivi hivi. Na Isaka huyo anatajika, Isaka ndo baba yake na Yakobo. Kwa hiyo kuna mchakato mzima unatembea. Na Abrahamu Mungu alimwambia atakuwa taifa kubwa. Kwa hiyo ni mwelezo au mwendelezo huko. Kwa hiyo inapitia Mungu hapo anataka kutengeneza kitu chake, taifa lake. Kutoka Abrahamu anakwenda anaendelea mpaka kwamba itakuwa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kikubwa hapa inakuwa ni hivyo. Sasa familia sasa inasafiri kwa ajili ya njaa, inaendelea na safari. Sasa Safari imeanza pale, tumeshasoma tayari. Safari imeanza. Wakati safari imekaribia 46 hiyo mpaka 8 mpaka nadhani 26 pale. Safari imekaribia. Yakobo anakwenda kukutana na mtoto wake kama anakwenda kukutana na mtu aliyekufaga lakini anataka kwenda kufufuka. Hasa Yakobo yeye alihesabu kama Yusufu alishakufa. Kwa hiyo anaenda kukutana na mtu ambaye alikufa, ambaye anaenda kufufuka. Yusufu yeye anajua kwamba baba yuko, lakini sijui kama yuko hai. Ameuliza ndugu zake, yuko hai yule mzee wenu? Na ndio kaanza kwenda mlete. Kwa hiyo wote wakawa na shauku kukutana. Wakati wanakwenda Yakobo, siku zimekaribia za kukutana pale, magari yamepelekwa nini, na Yuda ametangulia mbele, Yakobo anasema Yuda akamtanguliza mbele, alafu na Yusufu akaenda kumlaki. Walipokutana wakakumbatiana kitambo, yani unakuta mtu anaenda kwa lugha, wewe ndio baba kweli, wewe ndio mwanangu kweli, kweli ni wewe kweli upo. Kuna mambo mengine huwezi kuamini. Kuna mambo mengine huwezi kuamini kama yanaweza katokea, lakini kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu yanawezekana na yakatokea. Anasema sasa, wanasema kitambo inawezekana alipiga lisali moja kitambo, kitambo kizima. Kitambo kizima kilikuwa wanaongea, anaongea naye pale muda mrefu sana. Analia, anaomba ya kusema kweli Mungu ni mkuu kweli, siamini kama ni wewe. Na yeye akasema kwa kweli siamini kama nimekutana na baba. Furaha ya ajabu, furaha imezidi pale. Baada ya hapo akakutana nao, akawapa, akawafundisha, jamani, mnapoenda huko wafugaji wanachukiwa Misri, wanachukiwa. Na nyie mkienda pale semeni sisi ni wafugaji. Mkiulizwa semeni sisi ni wafugaji, msianze kuongea mengine kulopoka lopoka. Na unajua nyie wengine ni vihelehele. Hivi mwahi kuona mmeenda mahali wengine wanaanza kulopoka lopoka, usio muongeaji muongeaji, ukifika hapo usianze kulopoka lopoka mambo mengi mengi. Tulie. Kwa hiyo akachagua hata watu wa kwenda kusema kule. Semeni tu sio wafugaji, msiende. Akaweka sasa, sio mkaniharibia, mkaniaibisha huko, mimi ni mtu mkubwa. Na watu wengine inabidi wafundishe. Ukiondoka na familia inabidi wengine wafundishe. Wewe ukienda pale usifanye hivi, usifanye hivi. Ushangaa tu namna ya kuingia pale, namna ya kukaa pale nini, lazima waelekeze watu. Kwa hiyo akawaelekeza. Alafu semeni tu ya kwamba sisi hatuna kazi nyingine, sisi ni wafugaji, ndio kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Lakini mstari baadhi tuchambue chambue ili tumalize sura zote. Mstari wa 20 wa 30, Yakobo akasema, nimekuona wewe, maana pale uliongea mambo yake, nimekuona wewe, sasa kufa na nife. Soma mstari wa 30 pale. Nimekuona wewe na nife. Kazi niliyokuwa nasubiri, niliyoitamani imekwisha ya kuwekwa hapa duniani. Najua kila mmoja umeumbwa kuwekwa hapa, kuna kusudi la Mungu. Hujajileta tu hapo kae tu, kuna kusudi la Mungu. Sasa kusudi ilikuwa kuwafikisha wana Israeli kule, kuwapeleka Misri na kuwakamilisha mpango utimie na muone Yusufu. Kwa hiyo kazi ambaye alikuwa amepanga kwa akatamani kwamba kama kufa na naweza nikafa, sina sababu yoyote nyingine, sina sababu ya kubaki duniani. Kuna wakati mtu mwingine unaweza kuamua ukasema hata nikifa sasa sina shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nakumbuka mama yangu akasema, mama yangu alikufa tu akiwa kijana, alikufa tu katika kijana. Mimi wazazi wangu wote walikufa wakiwa vijana. Hawakufa wazee. Hawakufa kwenye uzee, walikufa waliwahi mapema. Sasa mama akawa anasema, na kwa ukiri wake akasema, ni vizuri watoto ukafa, wenyewe walikuwa na, ni vizuri ukafa wakati watoto wameoa wote, ndio uwahi ukafa. Ndio usemi wa mama huo. Lakini kweli alikufa, mimi nimeshaoa. Alisherehekea na harusi. Mdogo wangu aliwahi kuoa, mdogo wangu ana mtoto mkubwa, mliona alikuja. Mimi nikaja kuoa, kasoro mdogo wetu huyo wa mwisho ndo alikuwa hajaoa, kwa sababu alikuwa mdogo na alikuwa anasoma. Kwa hiyo akasema natamani nife Na msaada uone kwamba nimekufa wakati ameoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ndiyo ilikuwa ndio kazi ya Yakobo, ndio anazungumza pale, ndicho anazungumzia pale. Kwa ni mwelelezo katika familia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini tukumbuke jaribu hilo lishapita, wako ndani ya majaribu, na ile jaribu na kusudi maalum, na kusudi ile ilikuwa na mpango na kitu kizuri, na ile jaribu ilikuwa na kitu kizuri cha kimungu. Mara nyingi ile jaribu ilikuwa na kitu kizuri cha kimungu. Sasa baada ya hapo tunaendelea Mwanzo 46. Kama una swali utakuwa unanisimamisha, unauliza swali, tunaendelea kwa sababu ndio tunaangalia angalia, kwa sababu muda wa nini tunakimbizana hapa. Tumalize hii sura, tumalize sura alafu sasa 10 na ngapi hiyo. Kwa mambo ndio haya. Kwa safari zinaendelea na mambo yaendelea, wamekutana hapo, ndio zungumza kwamba kama kufa na nife. Kwa hiyo Yakobo akawaelekeza, akawapa tuition kabla hajafika, akasema pale msema na mambo mengi, semeni tu sisi ni wafugaji basi, hamna sababu nyingine. Mwanzo 46:33. Wamekutana pale, wamenani, akawapeleka moja kwa moja kwa nani? Kwa Farao, ndugu zake. Some pale
Mwanzo 46
33.
46:33, maandiko yanasema hivi: itakuwa Farao atakapowaita na kuwauliza kazi yenu ni nini, semeni watumwa wako tumekuwa wachunga wanyama tangu ujana wetu na hata leo sisi na baba zetu, mpate kukaa katika nchi ya Gosheni, maana kila mchunga mnyama ni chukizo kwa Wamisri.
Amen. Kwa hapa amewapa tuition, wameenda. Twende 47. Twende 47 mstari wa 3. Au tuanzie mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ndipo Yusufu akaja akamwarifu Farao akasema, baba yangu na ndugu zangu na kondoo zao na ng'ombe zao na yote walio nayo wamekuja kutoka nchi ya Kanaani, nao wako katika nchi ya Gosheni. Akatwaa watu watano miongoni mwa ndugu akatwaa watu watano miongoni mwa nduguze akawasimamisha mbele ya Farao. Farao akawauliza hao nduguze, kazi yenu ni nini? Wakamwambia Farao, watumwa wako tuwachunga wanyama sisi na baba zetu. Wakamwambia Farao, tumekuja kukaa ugenini katika nchi hii kwa sababu wanyama wa watumwa wako hawana malisho, maana njaa ni nzito sana katika nchi ya Kanaani. Basi twakusihi uturuhusu sisi watumwa wako tukae katika nchi ya Gosheni. Farao.
Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walokole hao wanakwenda wamepelekwa sasa kwa Farao mahali pale, wamepelekwa moja kwa moja, na Farao akawauliza, niwasaidieje nyinyi watu? Niwasaidie nini? Mmekuja sasa, niwasaidie nini? Mna ujuzi wa kazi gani? Ni waajiri kwa ajili ya kazi gani ambazo naweza nikawaajiri niwasaidie? Ni kweli mmekuja, lakini nitawasaidiaje? Ajira, ujuzi wenu ni nini? Akasema, ujuzi wetu sisi ni wataalamu wa ufugaji. Tuna kazi zetu za ufugaji, tunaweza miradi. Unaweza ukatuajiri kwenye kufuga, kwenye kusimamia mifugo, kuzalisha mifugo. Hata baba yetu ndio kazi zake ambazo amefanya siku zote, ndio ambazo amefanya. Ana kipaji hicho, akiingia kwenye mfugo ana miradi ya kufuga. Alienda kule Kanani amefanya hivyo, na ndio kazi yake ambayo anafanya. Na sisi tupe Goshen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wapendwa, hata kama una rafiki yako ni bosi mahali au ni ndugu yako ni bosi, angalau uwe na kitu cha kuweza kwanza uwe una ujuzi wa kitu cha kufanya. Kuna wapendwa wengine sasa hata akiuliza ana ujuzi gani, ana elimu gani, Ameishia darasa la 7, ana ujuzi gani? Hata ukiuliza ndio mwanzo kujieleza pale, anajua kusukuma chapati, ni mkulima wa viazi, anajua kupika vitumbua, anajua kitu fulani, ana kitu gani? Kwa sababu vitu vyote hivi vifanya nini? Vipo. Ni mfugaji wa kuku. Amekuja mgeni, si umeingia kwenye nchi lake, ni ujuzi gani huo? Najua kulima, kazi ya kulima kwa jembe, hiyo ni ajira tosha. Sasa mtu unaanza ukauliza mtu hapa, tukusaidieje mpendwa? Hata hivi leo tukikuuliza tukusaidieje, unahitaji gani? Una shida gani? Tukusaidieje? Tukusaidia tukupa mtaji. Wengine mtaji utaenda kuna nini? Naenda kula wote. Huna ujuzi wowote. Tukusaidie, unakuja kusaidia, tukusaidie mpendwa. Tukusaidie, unafanya kazi gani? Mimi sina kazi, sijui kazi. Umesoma? Mimi sijasoma. Au nimesoma. Umesomea nini? BCB sijui si nini, jiografia ni mambo ya rubani na nini nini? Nachukua kombi gani? Geography na nini? CBC sijui nini. Umesomea mambo hayo labda ya geography au science. Sasa unakuwa nimesomea mambo kitu fulani, angalau wewe mahali pa kupeleka. Oh, nimesomea mambo ya geography lakini ajira hamna. Kwa hiyo mimi nakaa nyumbani tu. Kwa hiyo unalala, unaamka. Nakaa. Kuna wapendwa wengine nyumbani hawasaidiki. Nishakataza usiseme mimi hapa, nishakataza usiseme kusema mimi mama wa nyumbani. Mimi nisema hapa hatuna mama wa nyumbani.
Amen.
Ni kujishusha hadhi, usiseme mimi mambo ya nyumbani. Sema na mipango, kwa sababu hata kama unakaa nyumbani mmewekeana utaratibu kwamba ufanye kazi, na mambo ya nyumbani. What meaning mama wa nyumbani? Mama wa nyumbani ndio nini? Mama wa nyumbani. Mimi sijielewi mambo ya nyumbani. Yaani mnakaa kaa tu. Hamna cha kukaa kaa tu. Lazima uwe unafanya kitu, lazima ufanye jambo. Hata ukiulizwa unataka kufanya nini, tuwe na jambo ambalo unafanya, kuwa na kitu unafanya. Nafanya kazi, sema nafanya kazi hii, ni mtaalamu wa nini, na ujuzi hiki, naweza hiki, naweza kulima, naweza kufuga. Sasa mtu una kwa una kazi, toka kombi yako limekoma, hamna ajira. Kwa hiyo unakaa tu, umelala tu. Hauna kazi yoyote. Unakaa tu nyumbani. Unaangalia saa ya chai. Unakula. Unakaa. Kazi yako nini? Kuangalia TV. Kwa hiyo unalala tu pale, unakunywa chai, unalala. Ukisha kunywa chai unaenda kazini. Kazi yenyewe kwenda kuangalia TV. Unalala sasa mchana, unaangalia, unaangalia, saa ya chakula imefika, unaenda kazini. Kazini kuangalia TV. Unakula, unakula, unafika mchana, unaenda kazini usiku. Kazi yako nini? Kuangalia mpira. Ndio kazi hiyo. Nimechoka usiku, umeshakula usiku, kazini. Kazi nini? Kwenda kuchati. Mtandao umekula nani yote nani. Kwa hiyo ndio kazi yako tu hiyo hiyo. Dawa yake wakati mwingine kama umeona mtu ana kazi, kingamuzi cha Azamu kile usilipie. Weka tu unasikiza taarifa habari, inatosha. Na kuendelea mengine madogo. Tona hamna mtu anakaa kwenye TV. Ukilipia pale, watu wanakaa tu pale. Season zote ziko mle, vitu vyote unavipata. Kwa hiyo wakati mwingine unaacha kulipia kingamuzi. Watu wakose muda, kwa sababu ukishalipiwa vitu vyote vile starehe zote unakamata pale. Kwa hiyo lazima uwe na kazi. Jamani, mlokole unakuwa una hela. Kwa nini una hela? Una akili. Hakuna mtu ambaye utakiwa usiwe na hela. Kwa nini usiwe na hela? Mpaka viwete wana hela. Vilema wanaendesha bajaji. Vilema kule nani wako wanaendesha bajaji, wana tena wanakopesha.
Mm.
Hata vilema yule anaomba omba, anaomba nayo ni kazi, anaomba kisha omba anaenda kununua mizani ya kupima watu. Unaomba, unaomba, sio ubaki, sio omba omba unabaki kuomba omba tu. Omba uishe, omba mara moja kabadilike, tusikuone tena omba omba. Badilisha uwe na akili, kwa sababu Akili ndiyo inayosababisha uweze kuwa na mali. Unajua wenye akili ndio wanatawala watu ambao sio kwamba hawana akili. Watu ambao wanatumia akili ndio wanatawala watu ambao hawatumii akili.
Yes.
Yaani kama utumia akili utatawaliwa. Ukitumia akili utatawala watu. Hata kuwa na vyeo na nini ni akili ulisoma, ndio maana kuwa natawala watu na kuwa chini. Wote ambao wametumia akili vizuri wako juu na watawala watu wa chini. Sasa ukitumia akili vizuri utatawala, utaajiri. Ukitumia akili vizuri utaajiri watu. Hata kama hujasoma, ukitumia tu akili vizuri utaajiri watu, watakuwa hata wasomi utawaajiri, watakuwa chini. Tumia akili yako vizuri. Wote internet hizi nini ni akili ambazo zinatumika mpaka unaweza kuajiri watu. Kwa hiyo tumia akili vizuri. Sasa mpendwa, kilema anakuwa na hela, unashangaa mtu mpendwa na akili zako wewe huna kazi, huna hela. Unashindwa sadaka, unashindwa kula chakula vizuri unachotaka, unashindwa kunywa soda, unashindwa kutoa sadaka, na una miguu na una mikono. Una akili kweli timamu au zimelala? Bwana zizindue na Roho Mtakatifu azifungue akili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ifikirishe akili, ifikirishe, ifanyishe kazi, uwe na kitu cha kufanya. Nini inatufundisha hapa? Mungu anataka kuwainua wana wa Israeli, anataka kuwafanikisha, anataka kuwabariki, lakini atawabariki katika mnajua kazi gani? Atakubariki katika kazi unayojua. Habariki tu wakati from nowhere, ueleweki unakuwa wapi, unafanya nini, una kitu gani, umekaa tu, ulisema Mungu ataniinua, atanibariki, umekaa kwenye godoro. Hauwezekani hivyo, mpaka ufanye kitu, uwe na kitu. Kadiri kitu chochote utakachofanya uko pamoja na Bwana, ambacho Mungu amekuongoza uko pamoja na Bwana, ndipo Mungu atakuwa anakubarikia, anakufanikisha, unatembea katika ushindi, katika kile Mungu anakibariki na kukuinua. Mungu akawapa eneo sasa, kwa sababu ana ujuzi, akawapa eneo la kwenda kukaa Goshen. Kule Goshen kulikuwa ndio kunafaa. Tena mpango wa Mungu umeandaliwa ili kwamba wajitenge, kwa sababu inataka kuwa taifa la Mungu. Ni njia za Mungu hizo kuwatenga Goshen. Kule Goshen sasa Mungu yuko pale, wako pale na Mungu yuko pale pale Goshen, na matatizo yakitokea pale Goshen pataendelea kuwa safi na salama. Kwa hiyo kila mtu lazima uwe na kitu unafanya kazi. Ukiitwa leo na rais anakuambia una ujuzi gani, utamwambia nini? Utamwambia unafanya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utasemaje jamani? Akupe nini? Hiyo kitu unachofanya, mwambie mimi nipe, usihangaike na kitu kingine chochote. Mimi sikusoma bwana, ila Mungu amenipa ujuzi wa kulima au kufanya biashara au mifugo, au nipe eneo, nipeleke kwenye eneo, na atakupeleka kule, na ndipo Mungu anaweza kukusaidia. Hata leo, hata rais akikuita leo, lazima atakuuliza una ujuzi gani. Hawezi kusema tu chukua hela. Nikupe hela ya nini? Ukafanyie nini? Ukafanyie nini? Ukatendee kitu gani? Wote wanaotoa misaada wanataka kwenda waenza wakafanyie kitu ambacho watakuwa wanafanyia hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Nikola sita hiyo katika hiyo Biblia ndio hicho kitu kipo pale. Tunatembea sasa Biblia kwa Biblia. Kwa hiyo hatuna somo hapa kwamba tuna kichwa maalum. Utashangaa tunafundisha ufugaji, tunafundisha utiifu, tunafundisha maisha, tunafundisha imani, kwa sababu tunaenda sura kwa sura na mstari kwa mstari. Kwa hiyo imani hapa zote kwa yote ni full package ambayo tutakuwa tukifundishana kwa yako humu kama mtiririko, lakini tunatembea na sura hii na mpango wa Mungu. Sasa kwa hiyo akamwambia hapo wamepata ajira. Wamepata ajira wakae mahali, na wanasema kule kuna njaa. Kilichotuleta hapa ni majaribu tunayopitia. Hatujaja tu hapa, ni majaribu. Na majaribu hayo, kumbe Mungu yuko nyuma ya mambo. Kuna jambo anataka atendee, afanye kitu. Kwa wako hapa kwa mifugo yao iwe salama. Baada ya kutoka hapo, mstari wa 9 nisomee. Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Mungu nani Yusufu anapeleka baba yake kwa Farao private, waongee vizuri, watambulishane vizuri, wajuane, waangaliane vizuri. Alikuona kwa mbali mbele na sasa anakutana naye.
47 mstari wa 9. Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu
Anzia mstari wa 7.
Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani akamweka mbele ya Farao. Yakobo akambariki Farao. Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za miaka ya maisha yako ni ngapi? Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni miaka 130. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache tena za taabu, wala hazikufikiria siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwao. Yakobo akambariki Farao, akatoka mbele ya Farao. Yusufu akamwakilisha babaye na nduguze na kuwapa miliki katika nchi ya Misri, katika mahali pazuri pa nchi, katika nchi ya Ramsesi, kama Farao alivyomwamuru. Naye Yusufu akawalisha babaye na nduguze na nyumba yote ya babaye kwa kadiri ya Yosefu.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuta hapa maswali ya Farao yanaendelea kuulizwa. Una miaka mingapi? Mpendwa napo hapa, sijui naye mpendwa alikuwa anambia miaka yangu ni miaka 30, nao miaka ya tabu na shida. Alafu sio kama baba zangu walivyokuwa wameishi. Kwa wameishi miaka ya tabu na miaka yako ni mingapi? Miaka. Ndio anamkiuliza pale yeye hataki. Je, wewe ukiulizwa swali miaka yako ni mingapi? Unauliza miaka yako ni mingapi? Alafu unaweza usinijibu hilo. Lakini nataka jibu hilo. Ni miaka ya tabu au ya raha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka yako ni ya tabu ya raha? Miaka ulionayo ya tabu ya raha ulioishi nayo.
Yala.
Hebu tafakari. Tafakari. Toka umezaliwa mpaka miaka yako ya tabu ya raha. Haleluya.
Amen.
Nani anasema miaka yangu ya tabu? Nasema miaka ya raha. Na uhakika? Miaka ya raha, miaka ya tabu. Miaka Yakobo anasema, of course sio kwamba alikuwa anazungumzia kwamba kuliko wengine, yeye miaka yake imekuwa ya tabu kuliko baba zake. Ila yeye miaka yake imekuwa ya tabu. Unajua kwa nini? Yakobo kweli alipitia tabu. Utajiri wa Abraham alikutoka kwa Tera nadhani. Lakini utajiri wa Isaka ulikuwa wa kurithi kwa nani? Ulikuwa umelisi
Yakobo.
kwa baba nani? Okay. Isaka alirisi utajiri kwa nani?
Abraham. Abraham.
Nani? Isaka alirisi utajiri kwa nani?
Abraham.
Kwa Abrahamu, kwa baba yake. Na Abrahamu alikuwa maisha ya raha, kupitia vibarua. Hakupitia vibarua. Na Isaka hajafanya fanya vibarua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna familia zingine zimebarikiwa wapitii shida bwana. Yaani anazaliwa anakuta mali, anaishi ndani ya mali, anaendelea, anakufa babake analisi mali, anaendeleza, hana tabu, hajapitia shida, hajapitia tabu zozote. Yakobo sasa, sijui kwa nini Yakobo na Esau walipitia, hawakupata mali ya kurithi. Kuna familia aina mbili ambazo zinarithi mali na familia ambazo zinakuwa zinaitafutia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mali ya kurithi ni mazuri, lakini usitegemee sana mali za kurithi. Usitegemee sana mali za kurithi. Unaweza kufa maskini. Inaweza ikatokea, nyingine tokea ugomvi na shida. Hata hivi Isaka aligombana sana na Ishmaeli, ilikuwa ni shughuli. Chukulia tu kwamba wenzetu walikuwa wanaweka mirathi mapema. Ingekuwa kama sisi wa Afrika mali ingepotea, Ishmaeli angechukua mali zote, angenyang'anya wajomba na nini.
Ibarikiwe jina la Bwana. Abrahamu alikuwa na taratibu, aligawa urithi mapema, na Isaka akagawa na Isaka, sorry, Isaka usioni kama aligawa. Isaka sidhani kama aligawa pale. Isaka yeye naona mirathi ilimpiga chenga, hakuacha urithi. Unajua mali kama hujaacha mirathi inasumbua sana. Kama hujaacha utaratibu inasumbua sana. Itokee tu neema ukose mkuu nani. Umetokea hapa, yani basi ndio imepotea hivyo. Tulikuwa tunaongea na mama mmoja, walikuwa anakopesha pesa kwenye vikoba hivi, yeye ni agent, anakopesha tukiwa na shida nini, analipa, ni mpendwa, ameokoka. Sasa walikuwa kule wakapata ajali, gari ikataka kutumbukia mle, ikabamiza mle, wakaumia umia, mwingine mpaka leo amelazwa. Sasa akasema, jamani, ningekufa hela zangu zilipotea zote. Kwa nini? Hakuna anayejua, ndugu hawajui, kwa sababu za mikataba tu zile. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo mali ya kurithi ni nzuri, wakati mwingine kama umebahatika basi jina la Bwana libarikiwe. Lakini jifunze kutafuta mali zako mwenyewe. Na hata hivyo wengine za kurithi zinakuwa haziwasaidii sana. Wengine wamerisi tu mali, kwa hiyo hawajapitia taabu. Lakini Yakobo anasema amepitia maisha yake miaka 7, akadanganywa kwa Raheli, kwa Lea, akapewa Lea badala ya Raheli, akapigwa miaka 7. Umri unaenda mpendwa, umri unaenda, miaka inaenda hivi. Unapiga vibarua tu, mambo yaeleweke. Anapiga vibarua tu, kwenda na vibarua tu, hakuna hajajenga na nini, mambo magumu. Anapambana mke vibarua miaka 14 na ndoa tu. Nyie mnalialia tu hapa, umepata kidogo, maisha rahisi rahisi. Hata watu wa Mungu wanapambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pambana. Kuja kuanza yenyewe, kuja nani miaka 20 na ngapi huko ndo nakuja kuanza pambana. Kuja kukaa kidogo mwili nguvu zinaisha. Kwa anasema mimi maisha yangu ya taabu. Pambana pambana tu, tofauti na baba zangu wao walilisi tu mali, ilienda hivi. Je, maisha yako wewe ni miaka mingapi? Je, miaka yako ni ya raha ya taabu? Tafakari ulivyoishi, unavyoenda, toka umezaliwa, umepambana, umefikia hapa, ni maisha ya taabu ya raha. Miaka yako ni mingapi? Na hiyo miaka uliyopitia sasa mwenzako ni michache, nayo michache ya shida, nayo ya taabu. Hey. Kuna wapendwa ni kweli ana miaka tuchache, lakini twa moto wakiwa hapa duniani. Nibarikiwe tu na Yesu wako, lakini tunapitia pia wakati mgumu ya shida. Kama unakula kitu ambacho utarajia ule, maisha ni ya shida, na miaka hiyo ya shida. Mungu akusaidie, kwa sababu maisha ya shida hivyo unapata hivyo, ugali wako huo huo sio wa raha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka yenyewe michache, kula kwenyewe unakula kwa unakula tu, miaka yenyewe utaishi michache, alafu kula kwenyewe unakula kudondosha dondosha, si utakufa mapema jamani. Miaka yenyewe hiyo michache, si afadhali jitahidi kula mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kula, utaondoka sasa hapa ujala atakula. Ndio hicho Yakobo anasema, jitahidi basi kula, kula tu mayai, kula tu nyama, kula vizuri, kula tu samaki, kula mimi, afya inone ikae vizuri, uwe na raha angalau. Miaka yenyewe tuchache, alafu tuna shida. Unajua ni hatari sana kuwa na miaka mingi alafu kwa shida. Unakuwa na miaka mingi alafu nayo ya nini? Ya shida, muda mrefu wa shida. Sasa afadhali uwe mfupi tu. Afadhali uwe mfupi uondoke uende mbinguni. Nilikuwa nahubiri pale na nikamwambia jamani, kuna wengine afadhali tu muondoke hapa duniani kuliko mkikaa kaa hapa shida. Nilikuwa na pale nilikuwa nahubiri kwenye mission. Kama wengine hapa muondoke mapema tu sababu kukaa kwako ni shida. Yaani umekaa shida, tabu shida, kokote shida, una shida kwa Mungu shida, kazi hauna, Mungu hufanyi chochote, una shida. Wewe ukiondoka hata faida, yaani hamna hasara, hakuna faida. Wewe ondoka tu. Yaani wewe huna faida yoyote, ukiishi, uwepo, usiwepo, nini, huna faida yoyote. Kuna wengine akiwa hayupo utakuwa na hasara. Sasa mtu mwingine hutakiwi kuweza Chache. Kula basi vizuri, ishi vizuri, tumia hiyo miaka iliyobaki, tumia vizuri, mtumikie Bwana, iwe raha, iondoe shida. Na watu wa ndoaje ndio hiyo, uwe na kazi, fanye nini, ubarikiwe na miaka ya shida. Na hizi njaa nazo wanahesabu ndio shida humo humo. Lakini tukija kiroho upande wa pili, hakuna miaka mingi wala miaka mirefu. Mungu, vipimo vya Mungu haviendi kama vipimo vya wanadamu. Unaweza kusema miaka mingi kumbe ni michache, unaweza kusema michache kumbe ni mingi. Mungu haendi hivyo kama tunavyoenda. Wakati mwingine Yakobo alikuwa anafikiria kwamba miaka michache ni ya shida, kumbe sio. Petro wa kwanza sura ya 3:8-9. Petro wa kwanza 8:9. Nisomee pale. Petro wa pili, Petro wa pili. Tunamalizia tuombe. Malizia machache. Jumapili, Ijumaa tunaweza tukamalizia sura ya Mwanzo, tuingie Kutoka, kitabu chenye mapambano kingine tena. Nisomee, hamna aliyepata.
Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8.
3. Amen.
Lakini wapenzi, msilisahau neno hili
Msahau neno hili
kwamba kwa Bwana siku moja
Kwa Bwana siku moja
ni kama miaka 1000,
kama miaka 1000. Unaweza kama miaka 1000
na miaka 1000 ni kama siku moja.
Miaka 1000 kama siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Basi usijali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi kumbe usijali. Kama michache au mingi, unaweza kufikiri michache kumbe ni mingi. Unaweza kusema ni mingi kumbe ni michache. Inategemeana mpango wa Mungu na wewe na kusudi la Mungu ni wewe. Kwa hiyo pia sijilaumu kama kwa miaka 10 mimi nimepoteza muda mwingi mrudi kuishi kwa shida, kwa ugali wa chumvi, miaka inaenda mpaka nazeeka, wali kwa chumvi, naendelea tu hivyo hivyo. Ndio maisha ya shida. Mungu anasema chelewi, anaweza kukubarikia mwishoni, akakufanikisha mwishoni, mambo yakabadilika, lakini kwa ujumla miaka yako hiyo michache uweze kuitumia. Baada ya pale tunaelekea pale hiyo ya 47, anasema Yakobo akambariki nani? Akambariki nani? Farao. Akambariki Farao. Baada ya hapo Farao akabarikiwa na Yakobo, na ndio maana aliuliza miaka yako ni ngapi. Pia mtu anayekubariki ni mtu mkuu wako, yoyote yule ambaye ni mkuu wako, kiongozi wako, mchungaji wako, lakini aliyekuzidi umri ndio anaweza kubariki. Huwezi kumbariki wewe ukambariki baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumbariki baba, baba ndio anakubariki wewe, mkuu ndio anabariki, na baba hasa ndio baraka zile. Baraka ndio zinatokea kwa baba, sio mama nani, baba ndio anabariki, japo baraka zinapitia kote, lakini baba ndio anatoa baraka, ndio Mungu amempa nafasi kukutamkia kitu baba. Kwa hiyo akambariki. Kwa nini alibariki? Kwa sababu yale mambo amewatendea. Mahali popote watumishi wa Mungu waliweza kufanya kama vitu kama hivyo, walihitaji baraka, walitamkiwa baraka. Ukiangalia hata ule watu kuna kitu ukifanya hasa kwa watumishi wa Mungu na kwa kazi ya Mungu, italazimu tu kwamba uweze kutamkiwa baraka. Sasa Farao inatokea kwamba anabarikiwa, anabarikiwa kwa mambo aliyofanyia Israeli. Matendo tu yale ambayo unafanya, utajikuta kwamba watu wanakutamkia baraka, wakuu wanakutamkia baraka, watumishi wanakutamkia baraka. Mwanamke yule mjane alikuwa na mafanikio mambo mengi. Unajua, unaweza kuwa umekamilika, unakula kila kitu, sio kwamba umekamilika kabisa mahitaji yako yote, sio kwamba umekamilika. Huyu Farao alikuwa na kila kitu, lakini alipungukiwa kitu kutoka cha kimungu ambacho kingeachiliwa katika maisha yake, nazo ni baraka za kiroho. Kwa hiyo tunaona Yakobo akaona, Mungu akaona amepungukiwa hapa, akaachilia baraka, akaachia baraka aidha za mwili aidha za kiroho. Inawezekana Farao aliingiza katika familia ya Yakobo, ya Israeli, kuwa mbarikiwa kwa matendo aliyokuwa amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baada ya hapo sura inaendelea, njaa ikawa kali. Njaa ilipokuwa kali, na Yusufu ndo anasimamia mahali pale. Tunaendelea sasa kumalizia. Njaa imekuwa kali, watu wa Misri wote chakula walichonunua pesa za mfukoni zikaisha.
Isha. Zilipoisha fedha za mfukoni zikaisha, wakachukua mifugo yao ikaisha. Ukisoma Biblia inaenda hivyo hivyo. Ilipoisha pale wakaanza kubadilishana, maana afadhali tupone. Wakachukua viwanja vyao, wakabadilisha chakula, vikaisha. Wakasema sasa na nyumba zetu, wakauza vikaisha vyote. Akasema sasa vyote vikawa mali ya Farao. Wakasema sasa imebaki miili yetu tu. Njaa jamani sio kitu mchezo, usifanye mchezo. Simbaki ikifika njaa, mimi nimewahi kukutana na njaa, sitaki kuweza kusimulia. Nikutana na njaa, hamuoni kitu, hamwezi kukimbia, hamna nauli, mna pale mlipo, mnaweza unakufa unajiona. Unakufa unajiona njaa. Kwa hiyo wakasema tumebaki miili yetu tu. Wakasema umechukua kila kitu. Umechukua kila kitu. Mstari wa 30 nadhani. Nadhani wa 30. Umechukua kila kitu. Sasa tununue sisi, wakasema wenyewe tununue sisi na tununue sisi na vitu vyetu vyote, tuwe nini? Tuwe watumwa wako Farao. Akasema mahali pale, tununue sisi tuwe watumwa wako. Mpaka leo Misri inaendeshwa namna hiyo, kama nchi ni mali ya Farao. Na kwa ujumla nchi zote ni mali, unajua nchi ni mali ya mkuu, mali ya rais kwa namna moja au nyingine. Ukisoma pale mpaka leo, ukisoma pale ukarudi nyumbani, wanasema mpaka leo nchi ya Misri ni mali ya nani? Mali ya nani jamani? Mali ya Farao. Kwa wakaanza. Kilichofuata njaa ikawa kali. Inasema makuhani tu ndio hawakuweza kuchukulia chochote, lakini kule Goshen kwa watu wa Mungu, kwa sababu walikuwa wanalishwa na ndugu yao kule, hawakuuza ardhi yao, hawakuuza mifugo yao. Mungu aliwatunza, Mungu aliwalinda na Yusufu aliwalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio kazi ya wapendwa Mungu pamoja nao. Oh, nakuombea kwa Bwana, naliombea na kanisa la Bwana, na Mungu ainue mtu ambaye wakati wa shida na tabu na magonjwa na mapigo awepo mtu ambaye ataiponya, atailinda Gosheni ile, atawalinda wana Mungu. Tusiingie kwenye njaa na matatizo. Msaada utokezee kwa mtu mmoja na kuombea kwa Bwana mmoja katika familia, aiokoe familia kwa njaa na mateso, familia isiweze kuangamia kwa kupitia mtu mmoja aliyeandaliwa na Bwana, na hasa familia ambayo inaishi katika mpango wa Bwana na kanisa ambalo liko katika mpango wa Bwana lisiangamie katika jina la Yesu, lisipotee katika jina la Yesu, wasiishi kwa maisha ya tabu na mateso na kujuta. Bwana kawatetee, Bwana tutetee na kupigania.
Wakaendelea pale, akasema mtakuwa mnalima chakula kwa hapa mbegu, mtakuwa mnalima chakula, mnatoa 1/5, mnaleta 1/5 ya mali yenu, mtakuwa mnaleta, mtakuwa mnaleta huku natoa fungu la sehemu ya 10, pale kwa natoa 1/5 ni inapelekwa kule. Kwa nchi ile, nchi kwa nchi yote, watu na mashamba na mifugo ilikuwa mali ya nani? Ya serikali. Hapa katika taifa la Tanzania rais mmoja alitokea, rais mmoja alipita pita sio muda mrefu, alikamata uchumi wote ulikuwa mikononi. Kulikuwa hakuna cha tajiri wala nani. Unajua Misri ikawa tajiri, serikali ikawa tajiri, watu wake maskini. Ilitokea hapa muda sio mrefu Tanzania, watu serikali ilikuwa na hela, watu wake walikuwa wana hela, lakini huduma zote zilikuwa zinapatikana kwa watu wote, hakuna tajiri wala maskini, wote hospitalini mnapangiwa wote msururu, hakuna kusema huyu bosi ana hela, hakuna cha rushwa, hakuna cha nani, wote unabana. Ndio uzuri kama serikali ina mali. Kama serikali haina mali, kuna mmoja anaweza kaiendesha serikali akaikoroga, anaweza uchumi uko mikononi mwake akaiendesha kwa remote, au matajiri kadhaa wakawa na usemi. Lakini kama serikali ina pesa, ina uchumi, umekuwa na nguvu, serikali ndio inaendesha, na serikali ikiendeshwa watu wote mnafuata ule mfumo. Ndio Yusufu aliingia mfumo huo kuweka serikali iwe na nguvu ili watu wote watembee namna hiyo. Kwa hiyo kukawa na mafanikio hayo, na Misri ikawa na uchumi mkubwa, Misri ikawa na uchumi mkubwa na watu wakawa watumikia kule, lakini nchi ilikuwa na maendeleo na mafanikio, ila watu walikuwa
Walikuwa maskini, wana njaa. Sijui lipi bora, lipi jema, serikali iwe tajiri, watu wawe maskini, watu wasiwe na kitu. Natumia lugha ipi bora, ipi nzuri, serikali iwe na mali? Bwana Yesu asifiwe sana. Muda ndio unaisha. Nani ana swali? Nani ana swali? Nani hajaelewa na swali lolote? Kuna majaribu, tunapitia majaribu, majaribu unayopitia Mungu anajua sana. Tulia, kaa vizuri na Bwana, na Mungu ana kitu na wewe. Angalia unafanya kazi gani, usiwepo unakuwa unakaa huna kazi kabisa, unazubaa zubaa. Mungu akusaidie kila mmoja uwe na kazi. Fesha mpendwa mmoja, yeye amesomea mambo ya science, ni daktari, lakini unakuta kwamba anasema achagui kazi. Utakuta yuko kwenye wiring, anasuka umeme, shangaa yuko kwenye kazi nyingine, shangaa mtu anauza vitu vingine. Wewe mtu unayekaa tu hivi hivi, ungekuwa na msaada ungekamatwa. Unatakiwa uweze kukamatwa. Usiwepo mtu ambaye unakaa, hata kama uko nyumbani lazima uwe unafanya kazi, hamna kukaa kaa tu. Unafanya kazi gani? Mungu anakuza kufanya kazi. Na kanisa, mpaka mchungaji wakati mwingine lazima usikae tu. Wakati mwingine mambo yamekaa vigumu, nikikaa vibaya, oh, nafanya kazi sasa hivi naweza kufanya chochote. Naweza kufanya chochote ambacho hela ikikaa vibaya nafanya chochote. Hivyo sisi ni watu ambao tofauti. Kwa hiyo na kuna wachungaji wengine wana miradi mikubwa tu, wale mikubwa. Inategemea mazingira unayoishi. Kwa hiyo hatutaki mtu akae. Wewe ukikaa hivi, wewe ni kiwete. Utakuwa kiwete, kilema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fanya kazi, njoo kanisani na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili usimwache Mungu, mwache Mungu atakuacha na hiyo kazi itakuacha. Na hiyo kazi itakuacha. Mstari wa mwisho kabisa, tumalize kabisa. Yakobo akawa anakufa. Tumalizia hapo Yakobo atakapokufa, tukija tunaingia na swali lingine. Mstari wa 30, 47:30. Yakobo akawa anakufa. Nisomee pale uliyepata. Yakobo akawa anakufa. Wakati anakufa alijitambua, akaacha wosia, akaacha maelekezo, akasema msinizike Misri mimi, mkanizike kwenye mfuko ya Ibrahimu na Isaka kule kule ndio niko kwa ajili, msinizike humu, msikamu. Akaacha wosia, akaacha na baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi jambo si jambo jema kujua kwamba siku gani unakufa jamani. Si ni vizuri ukajijua kama unakufa siku gani? Ukifa tu unakufa tu, na utaacha matatizo, naacha hasara. Naacha matatizo. Ni vizuri ukajua kama unaondoka ufahamu, uweke utaratibu, watu waishi. Ndipo akamwambia utaratibu, mimi nikifa mifupa yangu msizike, msiache. Mchungaji mmoja alifariki juzi juzi akasema, mimi msianze kunibeba beba kunipeleka peleka Mbeya huko mimi. Watu wangu tulizikaga hapa hapa. Makamu askofu yule kaka yake nani, japo niko live hapa lakini haina shida. Kaka yake askofu huyu Kameta mkubwa akasema mimi msinipeleke kokote, msihangaike. Kweli tumezika hapa hapa na watu hawana ufahamu. Unaenda kule Tukuyu kule, unaenda sijui wapi Kilimanjaro huko, imekanyaga miaka 10. Rafiki yangu mmoja alienda huko, akakaa muda mrefu. Huyu ndo nani? Umetoka wapi? Ndio unakuja huko eh? Ndio umetutambua leo. Una ardhi hapa. Haya, tafuta ardhi yako iko wapi? Badala ya majonzi unaanza kushughulikiwa tena. Acha kuhangaisha watu. Watu kule watoto hawajui. We mtu wewe, mtu wa wapi wewe? Mimi nifika pale kwenye msiba mmoja, nimefika pale. Kumbe yule ni mama yangu. Sasa hatujaonana miaka nenda rudi. Ilikuwa msiba wa bibi yangu, lakini nikatokea nikafika pale. Yule mama ananiheshimu, ni mkubwa ananiheshimu. Sasa huyo mtu pokeeni mwekeni hapa. Sasa si mtoto fulani Jomo yule. Wewe kumbe ni wewe. Kumbe ni wewe, nafikiri ni baba ni mtu wa wapi wa mbali. Sasa Msinani hapa. Akaambia msifanye hivyo. Baada ya kutoa maelezo, Biblia inasema kwa sababu hamtaki kusoma. Hamtaki kusoma hiyo 30. Akalala uchovu, akaacha uchovu. Akawa amelala. Akamaliza mtu wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama tunaishi hapa tuna mkataba wa Bwana. Ukimaliza kazi uondoke vizuri. Pango yako vizuri, mpigie Bwana, mtumie Bwana, mtumikie Bwana, fanya kazi yako vizuri, unafanya kazi ya Bwana vizuri, unaondoka vizuri. Kwa nini Mungu asiondoke na wewe umalize vizuri? Ukiondoka vibaya ndio utaondoka vibaya, mapambano tu, kukata roho, vita, unaacha vita, unakufa mapambano, hujaacha chochote. Ndio unakufa piga makelele. Nini? Unakufa unapiga piga makelele. Unakuja unapigwa na mapepo, unapigwa na mapepo mpaka unaanza kulia, na koloma koloma. Nilikuwa mlokole, mlokole gani wewe? Hamna cha ulokole hapa. Ujaona Musa? Musa anatoka anasema, mchukue huyo, mchukue mapepo anasema, mimi sitaki, hamna mimi. Huyu wa kwetu, huyu wa kwetu, mpaka tunaleta shida kwa nani? Tunaletea shida wanaotuchukua, wanaotupokea ugenini huko. Wale malaika tunawapa shida na kazi kwa sababu inakuwa ni shida. Kwa hiyo alipofanya hivyo akalala, lakini aliacha baraka zote, akaachia baraka vitu mbalimbali, akamaliza hapo sura ya 47. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali? Swali. Jamani, sura nzima mmeelewa kabisa? Kuna swali? Kuna swali? Basi tutaendelea wiki ijayo, lakini ujumbe umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika maisha haya kumbuka uko chini ya mpango wa Bwana. Na nakuombea kwa Bwana katika mapito usimwache Bwana. Tembea na Bwana katika majaribu, uwe pamoja na Bwana. Mungu akuangalie. Lakini pia kaa kwenye fanya, uwe na kazi. Mtu mlokole wana akili na ufahamu na utaratibu. Bwana kubariki kwa kazi zako, akutunze. Lakini maisha yako na siku zako, tumia vizuri siku zako unazoishi, zisiwe za taabu na za hasara kiroho na kimwili. Siku zako unazoishi hapa ziwe za faida kiroho na kimwili. Ukiweko mahali hapa, Bwana kuponye, Bwana kutunze, Bwana kulinde mpaka ifike wakati siku ya kuondoka, uondoke na amani ya Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Shangilie Bwana.
Simama juu pale ulipo. Simama juu pale ulipo. Rika saka bakash. Rumba raba sata boga. Sante Bwana Yesu.